Ni nchi iliyojaa maziwa na asali. Kama unafahamu jiografia ya nchi nyingi duniani, hakuna kama Tanzania. Na ndio maana leo nitasimama kwa niaba ya Tanzania kumshukuru Mungu kwa ajili ya Tanzania, pia kwa ajili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mtumishi wa Mungu, yeye aliyeteuliwa na Bwana kuiongoza Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli. Haleluya. Tanzania ina ardhi yenye rutuba, ina misitu, ina bahari, ina maziwa makuu, ina mbuga za wanyama, nyingine hazipo popote pale duniani. Ina mlima mrefu wa pili kwa urefu. Haleluya. Ina kila aina ya madini chini ya ardhi na tanzanite ambayo haiko popote ulimwenguni. Ina maajabu ya dunia, yale ambayo watu wa dunia hii wasomi wanaita maajabu, yako Tanzania. Amina. Hebu mshangilie Yehova kwa ajili ya nchi kama Tanzania. Waweza kwenda Dubai utakuta magorofa, ghorofa 186 the Eiffel Tower, lakini Dubai haifikii Tanzania, maana kile ni kitu kimetengenezwa na mikono ya wanadamu. Tanzania na uzuri wake umetengenezwa na Mungu aliye hai. Haleluya. Uingereza haina rasilimali kama Tanzania, Japani haina. Haleluya. Ni nchi ya pekee. Hii ni Eden. Hebu sema Tanzania ni Eden. Hakuna kitu utakitafuta Tanzania ukikose. Amina. Biblia inasema wana wa Israeli walipoingia Kanaani, kabla hawajaitawala Kanaani yote na kunywa maziwa na asali, iliwachukua miaka 500. Miaka 500. Tanzania juzi tumesherehekea miaka 59. Kwa hivyo umaskini wako utaondoka tu. Amen. Kwa sababu rasilimali Bwana ametupa. Kwa hivyo nitaongea juu ya nchi yetu na watawala ambao Bwana amewaweka. Tutakuwa na maombi juu ya nchi, tutakuwa na maombi kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wetu, yeye ambaye ni mnyenyekevu, Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mwanamke mnyenyekevu kabisa. Na najua mnakumbuka ya kwamba wakati ule wa kuwekwa wakfu maaskofu wa kanisa la Pentekoste Motomoto alikuwepo. Amina. Kwa hivyo ni viongozi ambao ni watumishi wa watu, wanyenyekevu na wanamwogopa Mungu. Kama Mheshimiwa Makamu wa Rais Samia Suluhu aliingia kanisani kuona tukipakwa mafuta ya uaskofu, si jambo dogo. Kwa hivyo leo tutaomba kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Baraza la Mawaziri na nchi yetu ya Tanzania. Lakini tutatembelewa, najua muda mchache ujao, wa mmoja ambaye naye aligombea ili kwa neema ya Mungu apate kuiongoza Tanzania kama rais katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 28 Tanzania nzima. Haleluya. Aliwahi kupita, lakini kwa sababu ya muda na muda mchache atakuwa katikati yetu. Haleluya. Basi sasa ninaomba tusimame chini. Nafahamu ya kwamba sehemu ya pili ya ibada hii na ndio ibada pana ni kutangaza mwaka 2021. Je, umejiandaa? Oh, haleluya. Haleluya.
Je, una kitu mkononi? Kitu kitakachonyunyiziwa mafuta? Oh, haleluya. Amina. Basi tutasoma wote Warumi 12 ikiwa umesimama, ili sasa niendelee na kazi hii kwa ajili ya nchi yetu nzuri ya Tanzania. Warumi sura ya 12, nami ninaomba watoto wetu wazuri ambao Mungu amewabariki basi wawe na utulivu, wakae tu vizuri kwenye viti, watulie, baadaye watacheza na kuruka ruka katika ibada hii ya leo. Watoto, watoto, amina. Warumi sura ya 12 ninasoma mstari wa kwanza, lakini nitasoma pia Warumi 13 mstari wa kwanza na wa pili. Warumi 12:1 inasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wakati tunakwenda kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maneno yako ya kwanza yawe kwenda mbele za Bwana, kujitoa kwa ajili yake, na kwamba roho yako na nafsi yako na mwili wako unaitoa kwa dhabihu mbele za Bwana, ili maombi yako basi yapenye mbingu za mbingu, na yeye aketie mahali pa juu palipoinuka aweze kusikia sala zetu katika madhabahu hii takatifu. Nami sasa ninasoma neno kutoka Warumi 13, neno ambalo linatuongoza kuiombea nchi yetu nzuri na rais wetu mpendwa. Biblia inasema Warumi 13 mstari wa kwanza, kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyoko umeamuriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Amen, haleluya. Tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu Watanzania tulipiga kura, na Biblia inasema katika Methali 18:18, kura hukata maneno. Na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli akachaguliwa kwa asilimia 84 ya kura zilizopigwa. Huyu ni mteule wa Mungu. Huyu amechaguliwa na Mungu katika uchaguzi ambao Tanzania wote walipata nafasi. Nani rais chini ya jua ambaye alisimama na kusema korona sio jina linalopita jina la Yesu? Hakuna katika dunia hii. Wewe ulimsikia rais yupi anatamka hivi? Na hata leo Tanzania tunatembea tukiwa salama na amani. Amen. Amerika ina shida, Ulaya ina shida, wakuu wana shida, Kenya ina shida, Uganda ina shida. Bwana amenyunyiza damu ya mwana kondoo kwenye mipaka ya Tanzania na korona haiko Tanzania. Haleluya. Ndio rais peke yake alisimama. Wapo hata watumishi wengine wa dini, wachungaji, maaskofu ambao waliogopa, lakini Roho wa Bwana akaingia ndani ya mpendwa rais wetu akasimama. Haleluya. Amina. Na juzi nikasikia Umoja wa Mataifa and the WHO wanasema tulipa Tanzania fedha kwa ajili ya kupambana na corona. Fedha haiwezi kupambana na corona, wala elimu wala sayansi. Sayansi imeshindwa, fedha imeshindwa, utajiri umeshindwa, ameshinda Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tumpate wapi rais ambaye Roho wa Mungu yuko ndani yake kama Dr. John Pombe Magufuli? Inawezekana hakuchaguliwa kuwa rais tu, alichaguliwa kwa wakati huu dunia ijue ya kwamba Yesu ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana. Alichaguliwa aivushe Tanzania. Amen. Yinka anajua Nigeria kule wamefungwa, wamefungiwa, si ndio Yinka? You know Yinka. Probably is not so fluent in Swahili till now. Lakini Nigeria has been in lockdown kwa muda mrefu na Yinka yuko hapa. India hata sasa lockdown. Hata leo. Oh, amina. Sasa wapo watu ambao walikuwa wanatamka kinyume na mamlaka iliyowekwa na Mungu. Anayeiasi mamlaka, anayeiasi sauti ya mkuu wa nchi hii atapata shida. Lakini ninamshukuru Mungu zaidi kwa ajili ya rais wetu mpendwa. Wangapi walisikia hotuba aliyoitoa tarehe 13 Novemba wakati akilizindua bunge kule Dodoma? Haleluya! Nilisikia hotuba yote. Aliandika maono juu ya Tanzania. Aliandika yale Mungu amemtuma kufanya kwa ajili ya Tanzania. Nami nakwambia Tanzania yenye neema, Tanzania yenye asali na maziwa inakuja. Miaka 5 tu hii, ikiwa kila mtu atasimama kwenye nafasi yake. Na juzi ninampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuchagua baraza la mawaziri ambalo nilipokuwa nikimsikia anatamka nikapata imani na baraza hilo. Haleluya! Alitamka sifa za kila waziri, sifa za kila aliyemchagua na kumweka kwenye nafasi ya kumsaidia kuliongoza taifa hili. Mungu ambariki sana, na Mungu ambariki makamu wa rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, wote ambao Bwana amewachagua. Lakini pia kwa ajili ya Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi ambaye yeye ni rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Oh, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Anameremeta, anameremeta, kimuona anameremeta, ndani ya Yesu anameremeta. Hebu imba nyimbo hiyo. Anameremeta, anameremeta, ndani ya Yesu anameremeta, kimuona anawakawaka. Oh, haleluya! Anameremeta, oh, anameremeta, ndani ya Yesu anameremeta, ndani ya Yesu anawakawaka.
Ninapenda kumkaribisha mwanamke shujaa. Oh, haleluya!
Amen.
Hebu sema mwanamke shujaa.
Mwanamke shujaa.
Nyosha mkono wako namna hii. Hebu fanya hivi. Piga vigelegele wa mama. Wanawake ni jeshi kubwa. Wanawake ni jeshi kubwa. Wanawake ni jeshi kubwa. Haleluya. Usikae kwa sababu kabla sijakukaribisha na kulitaja jina lake, ninataka tumkaribishe kwa kuimba. Nataka tucheze mbele yake hapa. Anastahili heshima. Hivi kati yetu nani alichukua fomu ya kugombea urais wa Tanzania alafu akapitishwa na NEC, the National Electoral Commission? Nani ukoo wao? Basi sio wewe, lakini ukoo wenu. Nani anategemea ukoo wao? Sio kuwa rais kugombea tu. Haleluya. Yupo mwanamke mmoja mahali hapa siku ya leo, asubuhi ya leo, ambaye yeye, oh haleluya, alisimama mkoa kwa mkoa, kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, akasema ninaomba neema niongoze Tanzania iliyojaa maziwa na asali. Oh haleluya. Kwa kila jambo kuna majira yake. Chini ya jua. Hapana, hatumkaribishi kwa vinanda, tunamkaribisha kwa hii nyimbo fupi. Nyimbo fupi sio ya wokovu, ile ya pambio, na tutacheza upande huu. Weka duara upande huu, weka duara upande huu, weka duara upande huu, weka duara upande huu. Leta ngoma haraka. Ni neema kutembelewa na malaika, ni neema kutembelewa na wakuu. Amen. Unafikiri kushindana na Magufuli mchezo? Oh, haleluya, haleluya. Ndani yake kulikuwa na nguvu ambayo si ya kawaida. Ndani yake kuna maono ambayo Bwana atajua namna gani atavunwa.
Acha.
Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Basi tunaweza kuketi mbele za Mungu aliye hai, yeye aliye mfalme wa wafalme. Ninayo heshima kubwa kukaribisha kwenye madhabahu hii ya Mungu aliye hai, madhabahu ya kanisa la Pentekoste Motomoto, Mheshimiwa Queen Sendiga, mmoja wa wagombea urais serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 28 mwaka huu Tanzania nzima. Karibu sana. Haleluya! Shangilia Yehova kwa makofi. Mungu ameweka maono ndani yako, na maono hayo kwa Roho wake Kristo kasukumwa kusimama ili ufanyike baraka kwa Watanzania, na Mungu akutumie ili Tanzania iwe mahala pa furaha kwa watu wote wa mataifa ya ulimwenguni kuishi. Nami ninakupongeza sana sana. Kama mlikuwa wakati wa kula unatafuta sura, bila shaka uliiona. Haleluya, amina. Ni neema kubwa kwetu. Sisi ni ndugu zako, kimwili ni ndugu zako, na kiroho ni ndugu zako. Mahala hapa ni nyumba ya Mungu. Karibu sana. Natamani ya kwamba ungetupa muda zaidi kwamba tukaabudu na wewe hata mwisho wa ibada kama ikipendeza. Lakini kabla sijakupa nafasi ya kuweza kutusalimia, naomba kwa moyo wa dhati kabisa nikupongeze sana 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 kwa nia yako ya kuliongoza taifa la Tanzania, na ulifanya hivyo. Wapo wengi waliishia njiani, wapo wengi hawakuweza. Lipo kusudi la Mungu katika maisha yako ambalo Mungu kwa wakati wake atalitimiza. Ni maono makubwa sana kufikiria kuwa tofauti kabisa kutoka kwa kwako. Na mimi naomba nisome neno kwa ajili yako, ndipo nikukaribishe utusalimie, na kisha tutaomba kwa ajili yako, na tutaendelea na kile ambacho wakati unaingia nilikuwa nikiendelea kutamka kwa ajili ya nchi yetu nzuri na Rais John Pombe Magufuli ambaye yeye amepata neema sasa ya kuendelea kuiongoza Tanzania kwa kipindi cha pili cha miaka 5. Isaya 54 mstari wa 15. Biblia inasema, tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Narudia tena, Isaya 54:15, Biblia inasema, tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Biblia inaposema shauri langu ama shauri la Mungu, maana yake ni kusudi la Mungu aliloweka ndani yako. Mheshimiwa Queen Sendiga. Na neno la Mungu linasema watu wowote watakaokusanyana kinyume na kusudi la Bwana ambalo yapasa ulitimize katika maisha yako, wote watakaokwenda kinyume na hiyo wataanguka kwa ajili yako. Maana yake ni kwamba Bwana atasimama na wewe ahakikishe maono aliyoweka ndani yako, kusudi aliloweka ndani yako kwa ajili ya watu wa Tanzania linatimia. Bwana Yesu apewe sifa. Shangilie Yehova kwa makofi. Nami naomba sasa tusimame juu wakati ninamkaribisha mgeni wetu. Haleluya. Waweza kuwa huru kuja na kusimama mahali hapa. Pigie Yehova makofi wakati anakuja. Oh, haleluya. Makofi hayatoshi. Amina, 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 amina. Taweza kuketi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimefurahi sana. Nashukuru sana Baba kwa nafasi hii. Lakini pia nashukuru kwa sababu naona neema za Mungu zinaendelea kumiminika kwangu. Nimeshika kipaza sauti na neema ya Mungu nje.
Amina, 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 amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu katika Bwana, nimefurahi sana siku ya leo kuwa kwenye madhabahu hii. Na hata nilifurahi pia nilipoambiwa kwamba kama na nafasi ya kuhudhuria hapa basi niwepo, nikasema lazima niwepo, siwezi nikaikosa. Asubuhi niliamka nikaenda kanisani kwangu ninakosali, lakini nikasema nitafika, na nilifika saa 4 kamili. Saa 4 kamili nilifika hapa nikakuta kuna watoto wa Sunday school. Kwa hiyo nikaacha kwanza waendelee kupata mafunzo. Nimeambiwa nisalimie tu. Naitwa Queen Sendiga, baba amenitambulisha. Lakini nashukuru pia kwa neema hii ya pekee yake ambayo Mwenyezi Mungu amenipatia. Inawezekana si kwa nguvu zangu, ni uwezekano mkubwa kwamba ambacho kimefanyika sio kwa nguvu zangu, kwa sababu hata kuwa mahala hapa, lakini kuwa pia mahala pengine popote ambapo nimekuwa nikiitwa na kufika, ninashangaa huyu Mungu mbona anaendelea kunifanyia hivi mimi, kwa sababu ya kipi kikubwa ambacho nimekifanya. Kwa hiyo nina uhakika kuna kitu ambacho Mungu anakusudia kifanyike kutoka ndani ya kwangu mimi, ili basi utukufu wake uweze kuonekana na watu wamuone yeye kupitia kwa Queen Sendiga. Lakini pia naamini kwamba uongozi unatoka kwa Mungu na kwa muda wake Mungu alioupanga, kwa sababu ndio muda sahihi zaidi. Kwa hiyo wakati nasubiri muda wa Mungu ufike, siwezi nikalala. Watumishi wanatuambia kila siku, hatuwezi kusubiria muda wa Mungu tukiwa tumekaa nyumbani. Lazima tufanye bidii na Mungu aone kweli tunahitaji sasa wakati wake ufike, ili aweze kufanya yale ambayo Mungu ameyataka katika maisha yetu. Kwa hiyo ninaendelea na harakati hizi, lakini nikiwa na nia njema sana na Watanzania.
Mungu ametupa bahati, tumezaliwa katika nchi nzuri yenye amani. Leo Jumapili tunaabudu. Lakini kuna wenzetu kwenye nchi zingine siku ya leo Jumapili wanaogopa kutoka hata nje. Sio kwamba wale hawasali, sio kwamba hawamuiti Mungu, wanamuita Mungu pia kama ambavyo sisi tunamuita Mungu, lakini wakati wao wa kupata neema inawezekana haujafika, au kuna yale machukizo ambayo Mungu amechukizwa na taifa hilo, kwa hiyo anawapitisha kwanza kwenye mpito kabla hawajawatengeneza wakawa dhahabu kamili. Kwa hiyo tumshukuru Mungu, leo tuko hapa. Juzi kama kuna ambao mliniona, nilialikwa kwenye maulidi ya kitaifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nimeshakuwa mtu wa kitaifa sasa. Na taifa la Tanzania tunaamini Watanzania tunaabudu katika imani tofauti. Kwa nilikwenda juzi kwenye maulidi, watu walinishangaa na waandishi wakaniambia, "Umesilimu?" Nikasema hapana, sijasilimu, mimi ni kiongozi wa nchi.
Amina.
Na nchi yetu ya Tanzania haina mlengo wa dini. Tunaamini wote sisi ni wamoja, tunamwamini Mungu. Kwa hiyo tunasali, tunaabudu katika muda ambao Mungu ametupatia na katika mahala petu sahihi tulipo. Sasa hivi niko hapa, mimi ni Mkristo, na enjoy zaidi nikisema Bwana Yesu anafanya katika maisha yangu.
Amen.
Na kwa kuwa siishi mbali, naomba nikwambie baba, sikai mbali.
Ukae mbali.
Sikai mbali, jana tu sikukwambia kwamba sikai mbali. Na hapo huwa nakuja sokoni. Kwa hiyo kadri Mungu atakapokuwa ananijalia neema, nitakuwa nafika kwenye ibada. Karibuni sana. Nimefurahi, lakini nimefurahi pia kwa nyinyi kupata wazo la kufanya ibada hii siku ya leo. Ni ibada ambayo itakwenda kugusa vitu vizito na vigumu sana katika mustakabali wa nchi yetu. Uongozi unatoka kwa Mungu. Kwa hiyo kama uongozi unatoka kwa Mungu, kama vile ambavyo tunashukuru na kukubali kila ambacho Mungu anatupatia, tunatakiwa pia kushukuru na kukubali kila viongozi ambao Mwenyezi Mungu anatupatia katika muda wake. Kwa hiyo sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametupatia mmoja ambaye amemwekea nyota kubwa zaidi kwamba huyu kwa muda huu ndio atakayewaongoza, Dr. John Pombe Magufuli. Tumsapoti katika muda wake wa uongozi. Tulinde na kuheshimu sheria za nchi katika muda wake wa uongozi, na tutii mamlaka zilizopo, kwa sababu usipoweza kutii mamlaka ya nchi, hata huko kanisani huwezi kumtii yule baba. Kwa hiyo tuwaombee viongozi wetu uzima na afya njema, busara na hekima, ili waweze kutuongoza vizuri, ili muda utakapofika wengine pia waweze kuchukua nchi ikiwa katika mstari ulionyooka. Nawashukuru sana, tutakuwa pamoja kwenye ibada baba.
Makofi na watoto. Haleluya, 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 haleluya. Basi simama juu. Ni wakati wa kuomba kwa ajili ya mteule huyu Queen Sendiga. Kama alivyosema tayari ni mtu wa kitaifa, ni mtu wa Watanzania, kwa ajili ya Watanzania. Na mhubiri anasema katika sura ile ya 3 mstari wa kwanza, kwa kila jambo na nyakati na majira chini ya jua. Madhabahu hii inakwenda kutamka juu yake ili kusudi la Bwana kwa wakati na majira yake litimie ndani yake. Nyosha mkono katika madhabahu hii. Tuombe. Mungu aliye hai, ninalibariki jina lako, jina lipitalo majina yote. Kwa damu ya mwana kondoo ninasimama patakatifu pako Yehova. Wewe ni Mungu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Wewe ni Bwana, Bwana wa Bwana. Wewe ni mfalme, mfalme wa wafalme. Neno lako linasema katika Warumi sura ile ya 12 kwamba Bwana, kila mamlaka inatoka kwako, kila mamlaka inatoka kwako. Nawe Bwana uliweka ndani ya Queen Sendiga maono na kusudi juu ya taifa la Tanzania, wa Tanzania. Nami ninaomba sawasawa na neno la Mungu katika Warumi sura ile ya 13 mstari wa kwanza hata ule wa 3, kamilisha kusudi lako Yehova, kamilisha kusudi lako Yehova juu ya dada yetu, juu ya mama yetu, juu ya kiongozi wetu ambaye alizaliwa ukaweka ndani yake toka akiwa tumboni mwa mama yake.
Ajili ya watu wako uliowaumba na kuwaokoa kwa damu ya mwana-kondoo. Nami ninatamka ukisema kwa kinywa cha nabii Isaya, lakini inawezekana wapo watu watakaokusanyana kinyume na shauri lako Bwana, watakusanyana kinyume na kusudi lako Bwana uliloweka katika maisha ya Queen Sendiga. Neno la Bwana linasema, nami natamka kwa damu ya mwana-kondoo, wote watakaokusanyana, wote watakaokusanyana kinyume na shauri lako Mungu wa miungu, Bwana mabwana, wataanguka, ninawaangusha, wataanguka, ninawaangusha, wataanguka, ninawaangusha kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Nami kwa jina la Yesu naachilia roho ya ufahamu, roho ya maarifa ndani yake, roho ya hekima ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, majira yako na nyakati zako Yehova, kwa unyenyekevu akisubiri, kwa saburi akitumaini Mungu wa miungu, Bwana mabwana. Ni yapi yaliyopungua? Jaliza, jaliza mavazi yake, jaliza mavazi yake kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Aione njia nyayo zako Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, ukawe nuru, ukawe mwanga, ukawe nuru, ukawe mwanga, ukawe nuru, ukawe mwanga, nawe utamketisha katika kiti cha uongozi, katika kiti ulichomwandalia Yehova. Neema na uzima Mungu viachiliwe juu ya nchi yetu nzuri, juu ya nchi yetu Tanzania. Nami namkaribisha katika madhabahu hii nikimuunganisha nawe Mungu wa miungu kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina la Yesu watu wote tuseme amina. Amen. Oh, haleluya. Basi ninaomba pia tuchukue muda huu kwa ajili ya kufanya maombi maalum ya nchi ya Tanzania na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Simama pale. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Mema damu inanena. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Mema damu inanena. Mungu ametupa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ametupa makamu wa rais Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, na tayari baraza la mawaziri limekwisha kuteuliwa na limeanza kazi. Maombi haya ni maalum kwa ajili ya serikali yetu ya Tanzania na viongozi wote wa kitaifa. Kama nilivyosema awali, hii ni nchi yenye neema. Itafute Tanzania duniani, Tanzania nyingine utapata shida kuipata. Watu wa Tanzania utapata tabu kuwapata katika nchi nyingine ama mataifa mengine. Hapa nenda the Americas, Ulaya, Far East, popote kule, hata watu wa Tanzania mioyo yao utaipata popote. Amani hii.